Kwenye Grieving 101, sehemu ambayo tunakwenda kujadili masuala ambayo yanahusu kupoteza vitu, kupoteza watu na kupoteza pesa na vitu mbalimbali. Na mara nyingi topiki hii huwa hainaga mwendelezo kwenye familia nyingi, na mtu akishapoteza mtu au akipoteza kitu, baada let's say ya msiba, hiyo story haiongelewi tena. Kila mtu anaona kwamba you are doing fine, uko sawa, yuko sawa. Leo kwenye One on One niko na Latifa Miraji. Latifa ni mama wa mtoto mmoja, lakini ni mtoto kwa wazazi wake. Ana stori yake leo ambayo anataka kutupa kuhusiana kwa namna gani anaendelea na grieving ya kumupoteza mama yake. Latifa, karibu.
So kwa majina naitwa Latifa Miraji, ni mama na ni dada pia na ni mtoto. Nimeishi na familia ya baba mama tukiwa watoto watatu, mimi na kaka zangu wawili, ambapo mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa na kwa bahati mbaya au nzuri ni wa kike peke yangu.
The last born.
The last born and the only girl, the only sister.
No.
Kwa hiyo ndo dada wa familia, na zaidi sasa hivi nimekuwa ndo mama wa familia kwa maana nyingine. Yes, sisi tumeishi Arusha, ndo sehemu ambapo nimezaliwa na ndo sehemu nimekuta familia yangu ikiwepo, ambapo ilikuwa ni mama, kaka zangu wawili na mimi nimeenda kwa watatu. Baba yangu alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli, alikuwa ni manager wa hoteli kadhaa Arusha, na mama alikuwa ni fundi cherehani, alikuwa ni fundi mzuri sana. Nakumbuka zamani nguo zote nilizokuwa navaa kwenye sikukuu ya Idi alikuwa akishona mama. Yeah, ilikujaga ile style ya solo, sijui solo gani imekaje, so my mom was the designer, alafu she was also my hairdresser.
Ah.
Kwa hiyo nywele zangu nilizaliwa nikiwa na nywele nyingi. Kwa hiyo mama ndiye alikuwa ndo msusi. Kwa hiyo kutokea na kuwa mpaka mwisho wa maisha na mama alikuwa mama ndo ananisuka nywele zangu tu.
Yeah. How do you feel sasa hivi mama hayupo? Nani anatengeneza nywele zako and how are you relating? Una relate vipi hiyo?
Honestly the gap is very big. Yani lile ombwe ni kubwa sana. The flux is really wide. And kuna muda, kuna ule upweke ambao hauna neno halisi la kulipa hilo jina. Ni upweke ambao haufananishi na chochote. Kwa hiyo kuna ule muda unaweza ukakaa mwenyewe. Labda kwa mfano sana sana labda nilikuwa nafikiria leo nioshe nywele. And then unakumbuka da kipindi kile nikiosha nywele kabla sijakauka mama atazifunga na uzi. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana.
Tofauti. Pale kutoka mama alivyokuwepo, turudi nyuma kidogo. I just want to have your experience. Ni nini, kitu gani kizuri sana unakikumbuka? Vile vitu ambavyo unasema hizi ni moments ambazo ninaishi nazo. Ni zipi hizo na zikoje? Na sisi tunatamani kufurahi na wewe at least.
Okay, actually mimi mamangu was very funny. Yani alikuwa ni mcheshi mno. Kwa hiyo ukikaa na mama lazima utacheka the whole day. So mimi my funny moments are really weird. Mimi kipindi nakuwa nilikuwa sipendi kula. Yaani mtaani kwetu akisikia Latifa analia anajua ni muda wa kula.
Really?
Yeah, yani ilikuwa mama muda wa kula, watu wanakula wote, mimi nakuwa wa mwisho. Kwa hiyo ni mama atakaa na fimbo. Meza, so those time. Kwa hiyo mimi nilikuwa mama anaweza akanichapa asubuhi. Sili, yani nitalia kitaisha. Babangu alikuwa anarudi mida kama ni saa 2 hivi usiku. Kwa hiyo mimi nategea mida baba kurudi. Nakumbuka zamani kwa Channel 10 kuna kipindi cha muziki, muziki bomba sijui ilikuwa kinaanza saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. Kwa hiyo kipindi kikiisha ndo mida baba anarudi. Kwa hiyo mimi nategea ule muda, alafu naangalia mama amekaa position gani. Kwa hiyo najua mama yuko pale, kwa hiyo mimi naenda kukaa mlangoni, naenda kuanza kulia.
Ah, aha.
Ili baba nikute nalia. Sasa hiyo tabia nilikuwa nayo sana. Kwa baba akija, mbona umempiga mwanangu imekuwaje? Kwa mama hapo sasa siku moja mama akawa ameniundia kampeni kwamba kumbe wewe unalia muda kweka, kumbe mama kaficha fimbo yake. I didn't know. Kwa hiyo kama kawaida yangu nishapigwa mchana imeisha, nikaenda kukaa pale nje nasubiri baba. Ile baba anakuja, mama akatoa fimbo. Sasa leo nakuchapa wewe na baba yako.
Kakuchapa mbele ya baba.
Kwa hiyo unaamua ni unalia au unanyamaza ukalale.
Eh, ah.
Kwa hiyo like umchape mpaka na baba. Ah, mimi nimeamua kunyamaza. Kwa hiyo siri. Kwa hiyo tabia kama iko also ni yule mtu ambaye anapenda kuongea sana. Alikuwa ni mwongeaji. Kwa hiyo ukifanya kosa mama anaweza akakusema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Back then nilikuwa naona mama, jamani, mbona anaongea sana? And then now that she's not here, kumbe nilikuwa na enjoy. I didn't know. Yaani ile mtu anakusema asubuhi mpaka jioni na kesho yake anaendelea. Sasa hivi unakuja kujua kwamba kumbe those moments I was enjoying and I didn't know.
You miss those moments.
So there's a lot of things.
Yeah. Mnapata nafasi na kaka zako, mnakaa mnazijadili hizo funny moments za mama. Mshawahi kupata hiyo moment?
Mimi nadhani kaka zangu are in a worse situation than I am. Unajua sisi familia zetu watu wa Swahili, Mwanaume hata hutaki kulia wala unatakiwa uvumilie like nothing has happened, eh?
Mm.
Kwa hiyo my brothers are still living there. Kwa hiyo mara nyingi tukisema tunaanza discussions za sana, labda kitatokea kitu tutakumbuka, "Eh, mama angekuwepo hapa, ingekuwa hivi na hivi." Kwa hiyo unaona my brothers are escaping the topic. Kwa hiyo most of the time honestly hatupati muda wa kuongelea hizo topic.
Okay.
Cha zaidi labda tutasema, "Aya, mtu fulani kafanana na mama," inaishi hapo.
Mm. Ulipopata mtoto, reaction ya mama ilikuwaje?
So she was like, kwanza mama aliniambia, "Natamani mtoto wako asiwe anapenda kula alafu uone nilichokuwa najisikia." And God didn't answer her prayers. My daughter alikuwa anakula vizuri.
Mm.
So mi nakumbuka mimi kipindi nimekuwa na mimba, kuanzia mimba miezi 3 nimekaa na mama yangu mpaka anafariki, mtoto wangu ana mwaka na miezi 6.
Mm.
Kwa hiyo the journey yote aliiona mpaka anakuja kufu. She was the only person ambao by then aliniaminisha kwamba I can go through it.
Mm.
Unajua kuna kile kipindi it's hell, lakini yeye she was there, na alikuwa akiniambia kwamba unajua tusingevumilia, nisingevumilia wewe usingekuwepo.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka hata kipindi cha mwisho nakaribia kujifungua, nilikuwa naumwaumwa na nini. Kwa hiyo nilikuwa nachoka, mama ananiambia mimi nisingechoka, nisingepitia hivyo na wewe usingezaliwa. Kwa hiyo hata nilipojifungua mtoto, unajua ile mwanzoni mara mtoto halali usiku, mara analia bila sababu, those moments, those times she was there like, yani it's normal.
Mm. Mm.
Unajua ni ule mtu anakuambia, "Latifa, it's normal."
It's normal. Hata mimi nime go through that.
Hata mimi nime go through that. Alafu akwa pia ananiambia si tupo wote, wewe ukichoka lala na kupokea mtoto.
Oh, okay.
Yeah. Nakumbuka mimi nimepewa ni likizo yangu ilikuwa miezi 3 ile, baada ya miezi 3 nakumbuka it was mimi likizo yangu ilikuwa inaisha Jumanne, kwa hiyo Jumatano nitakuwa niripoti kazini.
Mm. Inabidi uwe kazini.
So Jumanne usiku nilikuwa naogopa namwachaje mtoto.
Mm.
Yaani inakuwaje naondoka asubuhi narudi saa 9, half day ni saa 9, saa 3 mpaka saa 9. How will I do? Yani nitafanyaje? Nakumbuka that day nilikaa naogopa kushare na yeye kwamba that is how I felt.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tu down the whole day, nilikuwa down. Kwa hiyo and I was like, labda niweke hichi, mwanangu alikataa maziwa ya kopo. Kwa hiyo ndo kwanza nilikuwa nimeanza kumjaribu maziwa ya ng'ombe na alikuwa pia anayakataa. Maziwa ya kumwekea kwenye chupa pia alikuwa anayakataa. Yaani hiyo ni kwa mbinde sana kunyonya maziwa.
Mm.
Kwa hiyo I had a lot and what if zilikuwa nyingi.
Mm. Mm. I get it.
Kwa hiyo nakumbuka jioni wakati naandaa nguo za kazini, so she came and akaniambia, "Ngoja nikusaidie kunyoosha." Mamangu alikuwa hapendi kunyoosha nguo. Katika vitu tulikuwa tunajua kunyoosha it wasn't her thing.
Hapendi kunyoesha. Mhm.
Kwa hiyo akaniambia nikusaidie kunyoosha nguo. I was like, leo mama ananyoosha nguo. Wakati ananyosha akaniambia, "Njoo nielekeze kunyoosha shati." I was like, "Mama hujui kunyoosha shati." Tukae kwa tukakaa tunakaa, ananiambia, "Leo nimeona umekaa mnyonge, what's wrong?" Nikamwambia, "Ah, hamna, kesho kazini si unajua nitawamisi nyumbani." Akaniambia, "Unajua Latifa, huyu mtoto anatakiwa aone mama yake akikua.
Mm.
Usifanye huyu mtoto akaona kwamba amekuja kuvuruga mipango yako na kukuvurugia maisha yako." Ingekuwa akaniambia, "Unajua mtoto ni mdogo lakini ana sense vitu vingi.
Mm.
Si ananyonya.
Mm.
Akinyonya si anakuangalia, si mnatizamana, anaona huzuni wako. Kwa hiyo this is a point ambapo sasa unaenda kumuonyesha mwanao kwamba with her you can do more." Tena akalisema sentence moja akamwambia, "Unajua anatakiwa ajue kwamba kila hatua unayopiga mama yake kwake ni somo. Kwa hiyo msomeshe vizuri."
Mm.
That was what my mom told me.
Hizo ni moments ambazo wale watu ambao tumewapoteza wanakuwa wametuachia. Wewe umeshawahi kukaa na kuzitafakari hizo moments za mpendwa wako ambaye ameondoka, lakini kuna moments nzuri kama hizo, moments za kutujenga, na hata kama hawapo katika maisha yetu, maneno yao bado yanaishi na sisi. Usiondoke kwenye Grieving 101. Hii mimi ni Hilda Ngaja.